Naam, mwaligani mfuatiliaji wetu mpenzi kabisa wa Fety Media, it's another beautiful day, beautiful moment. Tunakutana hapa Fety Media kwa lengo lile lile, kuendelea kuhabarishana, kupashana mahabari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi ni wewe kukaa hapo hapo, usibanduke, usicheze mbali, kwa sababu mambo ambayo tunayo huku au habari ambazo tunazo huku huwezi ukazipata sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo cha msingi uwe usha subscribe, kutani on notification, then unakaa kutulia zile hot news kutoka kwetu. Nikumbushe tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news pamoja na habari fulani za masuala ya siasa tunakuwa tunagusia gusia. Kama unajua bana, nchi yetu kuelekea mwezi wa 10 tutakuwa na uchaguzi mkuu wa marais na wabunge. So tuna make sure kwamba anything ambacho kinakuwa kinatokea kwenye upande fulani wa siasa, basi tunakusogezea ili na wewe mdau wa masuala ya siasa ujisikie na wewe kwamba kuna vitu vyako ambavyo unakuwa unavipata pande hizi hapa za Fety Media. Isiyo tu ni kwa watu fulani au kwa vijana au kwa wazee. Yani huku tunakuwa tuna maintain, tunahakikisha kwamba tuna balance, mzee ana enjoy, kijana ana enjoy, watoto wa makamo wana enjoy, kina mama, kina bibi na wote, hata mishangazi na yenyewe inakuwa ina enjoy kupitia chaneli pendwa kabisa ya Fety Media. Mji umechangamka, umechangamka kweli kweli baada tu ya bibie Zuchu kumintroduce kijana ambaye alishakuwa na kaumaarufu kake huko mtandaoni, lakini baada ya Zuchu kuja na kuconfirm kwamba yeye ameamua kumshika mkono, kumtoa mahali alipo, kumpeleka sehemu fulani kutokana na yale ambayo yanaendelea kwa sasa. Yani issue ni kwamba ni nini bana, bibie Zuchu alivyoona kipaji cha Dogo Paten akasema no, ana deserve kupata sponsorship, kupata kushikwa mkono kama walivyoshikwa mkono wao, na akatolea mfano, mimi mwenyewe nimeshikwa mkono, so why mimi nishindwe kumshika mkono ambaye kijana namuona kabisa ana ndoto za kufika mbali, lakini licha ya kuwa ana ndoto za kufika mbali pia ana kipaji ambacho pia mtaa wenyewe unaelewa. So ndugu yetu Dogo Paten akapata nafasi yake hiyo, na mwisho wa siku akapata kusimama katika jukwaa kubwa la Samia Serengeti Festival pale, umeona? So yote yote ni kwa ajili ya kuendelea kuonyesha support kwa dogo huyo, lakini vile vile ikumbukwe katika madogo ambao walikuwa wanafanya singeli vizuri au walikuwa na upepo wao wakati kulikuwa na Dogo Paten, kulikuwa na Salio dogo fulani, nashukuru nini anaitwa nimemsahau, Dogo Sergeant, kulikuwa pia na huyu mwingine ambaye tunaona sasa naye anazidi kuibuka, yani katika upepo wa vijana ambao wanafanya singeli na wametrendi kwa hivi karibuni hapa, basi kuna huyo Dogo Paten ambaye Zuchu ameonekana kumpa kipaumbele sana, kumpa first priority, wazungu wanakuambia hivyo. Lakini kuna huyo mwingine ambaye Dogo Sergeant pia na yeye wasalio, kuna huyu na hao wote wawili naozungumzia Sergeant pamoja na huyu Dogo Paten walikuwa ni marafiki, lakini mwisho wa siku design kama Dogo Sergeant akaja akamtema mwenzie kutokana na yale ambayo yanaendelea, kwamba baada ya kupata umaarufu wa hapa na pale, basi wakamkataa mwenziwe na kuonyesha kwamba kuachana naye. Alafu mwisho wa siku naye Dogo kaja kupata zali, mambo yamezidi kuwa mambo, naye anazidi kushine sasa hivi na nyota yake yuko na bibi Zuchu pale anaendelea kumshika mkono. Vile vile tumeona Baba Levo pia naye hajasita upande huo wa singeli, amekuja kuzungumza kwamba tumeona kama bosi mwenyewe ame bless up kwenye upande wa singeli. So why us kama tuna uwezo wa kuwasaidia vijana wenye vipaji vya singeli haswa na mtaa unaelewa kipi ambacho kifanya, tushinde kuwasaidia. Tumemuona naye kaibuka na kijana kutoka Morogoro ambaye anafanya mziki wa singeli, ambaye pia ana kijiji chake na yeye katika show mbalimbali akiinuka hivi au kwenye stage mbalimbali za wenyewe huko singeli, basi anakuwa anakiamsha kinoma noma. Umeona ni kijana huyu anakwambia anaitwa Official Kpizo. Umeona kama kushapita pita katika mitandao ya kijamii umekutana na hizi clip zikiwapambanisha madogo wao watatu. Kuna Kpizo, kuna huyo Dogo Sergeant, kuna huyu Dogo Sergeant, kuna huyu mwingine nani huyu Dogo Paten pia wamekuwa wakishindanishwa sana katika mitandao ya kijamii huko. So Baba Levo pia naye ameamua kuibuka na wakwake kutaka kumsupport, kumfikisha mahala fulani. Lakini walimwengu bwana, kama wanavyowajua, wamelichukulia kama jambo fulani la kutaka kushindana, yani kuita katika ushindani fulani kwamba Zuchu sikafanya hivi, anajidai kwamba naye ndo kamtoa mtu, basi ngoja na mimi hapa hapa nimwibue wa kwangu ili kuwe na ule ushindani fulani kati yao madogo wa singeli. Lakini lengo hapa ninavyoona pia kwa upande wangu mimi binafsi si lengo baya. Zuchu kamshika mkono Dogo Paten, na wengine wasalio wakamshika Dogo Sergeant, na wengine pia wanakuja kumshika kama hivi Baba Levo anavyotuonyesha kwamba amempa pia na fursa ya kurekodi ngoma na project nzima kutokana na udhamini fulani wa kwake au kutokana na kampuni fulani ambayo anafanyia kazi, wameamua kumsaidia Dogo apate kurekodi na kufanya video. So yote yote kutokana na nani?
Baba Levo kasimamia na jambo limekuwa jambo, naye akaona mbless pia amlete kwetu sisi katika mitandao tupate kumjua zaidi, licha kwamba alikuwa na jina lake before, lakini pengine jina lilikuwa ni kubwa kuliko na kazi zake, au pengine alikuwa na jina kubwa sehemu fulani tu, let's say sehemu ambayo anapenda sana Singeli. Lakini ukija sasa ukimzungumzia Baba Levo moja kwa moja ni mtu ambaye ni influencer na ana watu wengi ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo moja kwa moja straight basi atakuwa amemtambulisha pia udogo kwa watu wengine ambao hawafuatilii Singeli lakini wanapenda mziki mzuri. Umeona? So tumeona amefanya hiko kitu licha kwamba comment zimekuwa nyingi zikimlenga kama anataka ushindani fulani, which is not bad, kwa sababu ukiwa na ushindani ndio kunakuwa na ile Diamond, Alikiba, let's say Harmonize huku Marioo au na wasanii wengine Harmonize au Rayvanny, kwa kunakuwa na ule ushindani na game inazidi kuchangamka, yani hamna ile kuzembea kwamba kujiona wewe ndio wewe wa kipekee, hapana. Pia ushindani wenyewe unafanya game ya mziki izidi kuchangamka. Ukizungumzia mziki wa Singeli, tumeona kuna clip mbalimbali zinatembea huko manchi makubwa makubwa, Germany, sijui Norway, Sweden, wapi na wapi, ma DJ zetu wakienda akiwarusha wazungu kule na vibe la Singeli na watu wakiwa wanaruka. Kwa ni muziki fulani ambao unaonekana pia hata nje umepokelewa vizuri. As you remember, pia kuna kipindi fulani kulikuwa na upepo wa wasanii wengi kuswitch kutoka kwenye Bongo Flava kuingia katika Singeli na ngoma zilikuwa zimefanya vizuri. Tukaona kina Nandy, kina Zuchu, Diamond Platnumz, sio kina Alikiba, sio kina wengi sana kwa kufanya muziki wa Singeli. Umeona? So mwisho wa siku pia wakaamua kutulia. But this time around wamerudi tena, na waliorudi sasa hivi ni damu mpya, damu changa. Kama unajua bwana, game lazima ichangamke, sio kila siku wakongwe tu. Tunaona damu changa inainuka, wanazidi kuchukua kijiji, wanazidi kusepa na kijiji, wanazidi kutrend, wanazidi kumake money. Alafu mwisho wa siku pia na wenyewe wazidi kuwa level fulani ambazo watakuwa wako proud na kazi ambayo wanaifanya, kwa sababu haibi, anyongi, haui mtu atukani. Anafanya mziki kwa maslahi yake yeye na familia yake na vitu vingine barabara kwa ajili ya kumsaidia katika miziki yake. So jambo kama ile ambalo alifanya Baba Levo anastahili kupewa kongole, congratulations nyingi sana zimfikie huko, lakini vile vile bila kumsahau mwanadada Zuchu, sababu pia ameonekana ni the first one ambaye akaanza kutambua vipaji vya madogo ambao wanafanya singeli na watu ambao wanasikilizika sana huko mtaani, lakini pia hata mtandaoni watu walikuwa wanawapa airtime sana. Kwa hiyo akaona yeye awe the first one wa kuwashika mkono. Mungu amemsaidia kwa uwezo wake, amemshika mkono dogo Paten, lakini kadri Mungu anavyozidi kumbless pengine au kupitia Paten atawasupport pia vijana wengine ambao yeye alikuwa anaishi nao mtaani, anajua kipaji chao. So itakuwa ametengeneza generation fulani ya kusaidiana, mwisho wa siku mambo yanazidi kuwa mazuri. Tunaweza kupitia muziki wetu wa Singeli tukaja kuleta vitu vingi ndani ya nchi, tukapata kupata heshima kubwa, sababu itakuwa ni traditional, I mean traditional music ya kutoka kwetu, kwamba huu muziki huwezi kukuta sehemu nyingine yoyote, asili yake ni wapi? Ni Tanzania. So itakuwa ni kitu kizuri sana na kitatufanya tuwe very iconic au tuwe very unique, kwa sababu ni muziki ambao utakuwa una introduce kwenye majukwaa tofauti tofauti, kuanzia biti mpaka miondoko ya Singeli. Ukiangalia muziki wa Bongo Flava sometimes watu wana switch, wanachanganya na Afro pop, sio vitu gani gani vya wenzetu, tuna copy copy mara mapiano, mara tunaenda kwa copy wa Nigeria, kwa unakuta tuko pale pale. Kwa hiyo at least inapokuja swala la Singeli kidogo linakuwa ni swala letu wenyewe, tunatamba nalo, tumeona upepo wake kwa sasa hivi uko on fire kabisa. Kwa cha msingi kama mshabiki wa Singeli, sio kwa Singeli, lakini vile unayependa muziki mzuri. Mimi pia ni mshabiki wa muziki mzuri. Kwa hiyo mimi kama muziki wote uwe mzuri, haijalishi muziki wa aina gani, mimi napita nao. Kwa hiyo tuhakikishe pia tuna support muziki mzuri, tusisupport tu kutokana eti na utimu kwamba I don't like Singeli, mimi napenda muziki wa aina hii hip hop, au napenda bongo flavor au R&B au kitu gani. Mnasahau kwamba kuna vipaji ambavyo vinabidi pia tuwapush wapate kufika sehemu na wenyewe waweze kuwa proud of themselves. So ni hivyo nikasema nikuletee kwa siku ya leo, kisha unaachia comment yako kuhusiana na msaada au kuhusiana na sekeseke ambayo inaendelea kwa sasa hivi kumhusu Baba Levo na Zuchu kuingia vitani. Bye bye mpaka wakati mwingine. Bye.